Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ndege ya kwanza abiria kutoka Israel kuelekea Imarati yatua kwenye ardhi hiyo kufuatia jitihada ya nchi hizo mbili kusawazisha uhusiano. Paul Rusesabagina alipata umaarufu kwenye filamu itwayo Hotel Rwanda kuhusu mauaji ya kimbari ya nchi hiyo huko Hollywood mwaka 2004 akamatwa. Madarasa yageuzwa na kutumika kwa ufugaji kuku au upandaji mazao ili kukabiliana na maisha baada ya shule kufungwa kutokana na COVID-19.
Kabla ya kufungwa kwa shule nilikuwa na wafanyakazi 26. Kwa hivyo walipoenda na sisi tukaingia katika kazi ya kufuga kuku. Na sasa tunatarajia kuku 4,000 kuingia katika madarasa ambayo umekuta tukiandaa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ndege ya kwanza ya abiria kutoka Israel hadi Imarati imetua Abu Dhabi. Hii ni baada ya nchi hizo kutia saini mkataba wa amani mapema mwezi huu. Ndege hiyo iliruhusiwa kupita anga ya Saudi Arabia ambayo kwa kawaida hairuhusu ndege za Israel. Ndani ya ndege kulikuwa na ujumbe wa Israel pamoja na maafisa wa Marekani waliosaidia katika makubaliano hayo. Hii hapa taarifa ya Wazir Khamsin.
Ni historia hii, ndege ya Israel ikiwasili Abu Dhabi kutoka mji wa Tel Aviv. Maafisa wa Marekani wakiwa pamoja na wenzao wa Israel kwa ajili ya mazungumzo na Imarati kuhusu kufungua balozi, biashara na safari kati yao. Hiki ni kifaa cha kupima COVID-19 katika muda wa sekunde 30. Kinatoka Israel na kitatumika katika uwanja wa ndege wa Abu Dhabi. Tayari wamesaini mkataba na kampuni moja ya Imarati.
That's where we translate the smell or the molecule.
Teknolojia ya hali ya juu ndiyo taifa hili la Ghuba sasa linahitaji kutoka kwa Israel kama rafiki wala sio adui.
COVID free. I've been hoping for Israel to become a part of the Middle East.
Nilikuwa na matumaini kuwa Israel ingekuwa sehemu ya Mashariki ya Kati na kuweka mikakati ya kushirikiana katika teknolojia, afya na uvumbuzi.
Hata bila kuwa na uhusiano rasmi katika miaka ya hivi karibuni, mawaziri wa Israel wamezuru Imarati. Mataifa yote mawili yana uwezo mkubwa wa kijeshi na wanahofu kuhusu mpango wa Iran.
Behind this is a recognition on the part of the UAE that Israel has capacities that could become very useful if both countries became threatened.
Imarati inatambua kuwa Israel ina uwezo fulani ambao unaweza kuwasaidia kama nchi zote mbili zitatishiwa, kama kutakuwa na hali itakayofanya hali ya usalama kuwa tete katika kanda hii.
The region suddenly went to a much more dangerous level.
Lakini Wapalestina wametaja makubaliano haya kama usaliti. Katika siku za nyuma, mataifa ya Kiarabu yaliahidi kushirikiana na Israel iwapo tu mzozo kati yao utatatuliwa.
I would tell the Israeli side they can have normalization with all 22 Arab states.
Niseme hivi, Israel wanaweza kuafikiana na nchi zote 22 za Kiarabu, lakini bado wanajeshi wako kwenye ardhi yetu.
They still have the military occupation alive. And until they decide to get that boot off of our neck, they have not made progress one iota.
Hadi pale watakapoacha kutukandamiza, watakuwa hawajapiga hatua yoyote.
Kwa kuwa sasa ni ruhusa kufanya mawasiliano ya moja kwa moja, baadhi ya vijana wa Imarati na Israel wamekuwa wakiwasiliana mitandaoni, na uhusiano ukiwa sawa na Imarati, taifa la Israel lina matumaini kuwa mataifa mengi ya Kiarabu yataunga mkono mwanzo huu. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Balozi wa Lebanon nchini Ujerumani Mustafa Adib ndiye waziri mkuu mpya baada ya kuidhinishwa na viongozi wa vyama vikuu vya kisiasa na majeshi. Jina la Mustafa Adib limechaguliwa na mawaziri wastaafu Saad Harir na Najib Mikati pamoja na kundi lenye nguvu zaidi bungeni Hizbullah. Kuidhinishwa huko kunafanyika kabla ya ziara nyingine na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye pia atashinikiza kuwepo na marekebisho ya kisiasa.
Sudan imetia saini makubaliano ya amani pamoja na muungano wa makundi ya waasi wakikusudia kumaliza mgogoro wa miaka 17 kwenye mji wa magharibi mwa nchi hiyo Darfur na majimbo ya kusini. Makundi makuu mawili ya waasi yamekataa kusaini makubaliano hayo yanayolenga masuala mbalimbali kama vile umiliki wa ardhi, mgawanyo wa madaraka na kurejea kwa mamilioni ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na mapigano. Aliyekuwa rais wa India Pranab Mukherjee amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 84 baada ya kupimwa na kukutwa na COVID-19 mapema mwezi huu. Alilazwa hospitalini wiki tatu zilizopita ambapo alipata tatizo kwenye mapafu. Alikuwa kwenye koma kwa muda mrefu na akitumia mashine za kusaidia kupumua. Bwana Mukherjee alikuwa rais wa 13 wa India baina ya mwaka 2012 hadi 2017. Mtu mmoja ambaye maisha yake yalikuwa sehemu ya filamu ya Hollywood kuhusu mauaji ya kimbari ya Rwanda amekamatwa. Paul Rusesabagina aliwekwa hadharani akiwa na pingu katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kigali, Rwanda. Alipata umaarufu kwa filamu ya mwaka 2004 Hotel Rwanda. Bwana Rusesabagina pia alikuwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa Rwanda ambaye wamemshutumu kwa kuongoza harakati za kigaidi. Yves Bucyana ana taarifa hiyo kutoka Kigali.
Ni mmoja kati ya raia wa Rwanda maarufu duniani, Paul Rusesabagina, ambaye historia ya maisha yake yalichangia kuandaliwa kwa filamu ya Hotel Rwanda. Hapa anaonekana wakati wa tuzo za Oscars za mwaka 2005 akiwa pamoja na mcheza filamu nguli Don Cheadle anayemuigiza kwenye sinema hiyo. Paul Rusesabagina alikuwa meneja wa hoteli moja ya kifahari mjini Kigali wakati wa mauaji ya kimbari yaliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 800,000. Kwa mujibu wa filamu hiyo, aliwaokoa watu 1200 ambao walikuwa wametafuta hifadhi kwenye hoteli hiyo. Anatambulika kama shujaa kote ulimwenguni na alipewa tuzo ya rais wa Marekani ya Liberty katika ikulu ya White House mwaka 2005. Lakini kwa sasa Paul Rusesabagina amekamatwa na yuko kwenye kituo cha polisi mjini Kigali. Alikuwa anaishi Ubelgiji na Marekani na kulikuwa na hati ya kimataifa ya kumtaka akamatwe. Rwanda inamshutumu kujihusisha na ugaidi. Paul Rusesabagina ni mmoja ya wakosoaji wakubwa wa utawala wa Rwanda uhamishoni. Asili yake ni wa kabila Wahutu, ni mmoja wa viongozi wa vuguvugu linalotaka mabadiliko nchini Rwanda, Rwanda Movement for Democratic Change, ambalo lilikuwa na kundi lenye silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mamlaka nchini Rwanda pia inamshutumu Paul Rusesabagina kwa kujipa sifa zaidi kama shujaa wakati wa mauaji ya kimbari nchini humo. Yves Bucyana, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Katika mwendelezo wa uzinduzi wa kampeni za vyama vya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania, hii leo chama cha ACT Wazalendo kimezindua ilani yake jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, chama tawala CCM na chama kikuu cha upinzani Chadema tayari vimezindua kampeni zao mwishoni mwa juma. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Baadhi ya vyama vya kisiasa nchini Tanzania vimeanza kunadi sera zake katika maeneo yanayoonekana kuwa na ushawishi mkubwa. Katika mikutano hiyo, tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona zimeonekana kuchukuliwa. Wakitoka maeneo mbalimbali, baadhi wameonyesha ujasiri wa kukaa juani kwa muda mrefu ili kushuhudia uzinduzi huo. Wakati huo huo, wengine walivutiwa zaidi na burudani ya wasanii waliokuja kutumbuiza mamia ya wafuasi. Chama tawala CCM na kile kikuu cha upinzani Chadema ndivyo ambavyo mpaka sasa vimezindua kampeni zake.
Hivyo ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba sana kura zenu, tupate kura zote.
Wote ambao wameenguliwa kihuni warudishwe kwenye kugombea bila masharti yoyote. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, waelekezeni hao mliowaelekeza kuengua wagombea wetu, wawarudishe bila masharti yoyote.
Tatizo kubwa sio wana CCM, tatizo kubwa ni watawala Wanaotumia vyombo vyetu vibaya na hivyo kusababisha madhara makubwa sana yanayohatarisha usalama na amani katika nchi yetu.
Shauku iliyopo miongoni mwa wananchi ni kutaka kusikia jinsi vyama vya kisiasa vitakavyonadi sera zake.
Baada ya uzinduzi huu, Watanzania sasa watakuwa na miezi miwili ya kusikiliza na kutafakari sera za vyama mbalimbali kabla hawajafanya maamuzi ni nani wa kumpigia kura ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu.
Rais Magufuli ambaye anaomba ridhaa ya kuongoza muhula wa pili, miongoni mwa mafanikio atakayojinasibisha nayo atakapokuwa katika majukwaa ya kisiasa ni pamoja na kupambana na rushwa na kuleta nidhamu serikalini, huku wapinzani wake wakicheza na kete ya kubinywa kwa uhuru wa kujieleza. Abubakar Famau, BBC, Tanzania.
Karibu wakimbizi 900,000 waliwasili Ugiriki mwaka 2015. Leo idadi hiyo iko chini, lakini idadi ya watu wanaowasili kutoka Uturuki na kuingia Ugiriki na kufululiza hadi Balkans wakielekea Ulaya Magharibi imeanza kuongezeka. Mamlaka ya Ulaya inayolinda mipaka Frontex inasema njia ya Balkans sasa ndio inayotumika zaidi na wahamiaji, huku watu wasiozidi 9,000 wakifunga safari hii mwaka huu, ongezeko la asilimia 70 wakati sawa na huu mwaka jana. Wahamiaji wengi wanaifunga safari hii ngumu kutoka kaskazini mwa Ugiriki na kuingia kaskazini mwa Macedonia, kisha Serbia, Bosnia kabla ya kufika magharibi mwa Ulaya. Lakini maelfu ya wakimbizi bado wako Ugiriki. Tunaangazia safari hii kuanzia mji wa kaskazini mwa Ugiriki, Thessaloniki. Esther Kahumbi anaarifu.
Jua linapochomoza tu wanajitokeza kutoka chini ya mabehewa haya kaskazini mwa Ugiriki na kuanza safari. Wanaume hao wengi ni kutoka Afghanistan, wanasubiri kurukia treni zinazopita hapa. Hii ndio nafasi yao ya kusogea zaidi kaskazini mwa Ulaya, nafasi wanayotumai ni ya maisha bora.
Hatujui ni treni gani itaondoka, lakini sote tuko tayari.
Lakini polisi pia wako tayari. Ni mchezo wa paka na panya hapa. Asubuhi hii polisi ndio walishinda, kama ilivyo mara nyingi. Sader mwenye umri wa miaka 17 anatokea Pakistan. Mara ngapi umejaribu kuruka kuingia treni?
Mara 6, 7 hivi. Kila mara treni inapita tunajaribu, kwa sababu tatizo hapa ni polisi na maafisa wa uhamiaji. Ndio sababu watu wanaondoka kutoka hapa.
Wanaelekea Ugiriki, mpaka wake na Macedonia upande wa kaskazini. Miaka 5 imepita, maelfu walitumia njia hii katika kijiji kidogo mpakani kuingia magharibi mwa Ulaya kupitia Balkans. Tazama palivyo sasa. Mpaka huu umefungwa, lakini wahamiaji sasa wanajitokeza tena kwa idadi ndogo lakini inayoongezeka. Wanaume hawa wamerudishwa nyumbani na walinzi mpakani kaskazini mwa Macedonia. BBC ilikutana na familia kutoka Afghanistan inayosubiri katika maua haya ya alizeti. Ndio mara yao ya 6 kujaribu kupenya.
We try to go because the Greece government say go from
Tunajaribu kwa sababu serikali ya Ugiriki inasema tuondoke Ugiriki. Hatuwezi tukarudi Afghanistan. Hili ndilo tatizo letu. Kwa hivyo tutajaribu kuingia taifa lingine.
another countries.
Hawawataki tena katika kijiji hiki.
Το πρώτο διάστημα που ερχότανε,
Mara ya kwanza wahamiaji walipokuja Idomeni, tulifungua milango yetu na kuwapokea. Mambo ni tofauti sasa. Hatuwataki hapa. Wanasababisha matatizo tu. Bahati mbaya hata hawatoki katika maeneo ya vita tena.
όχι, τώρα αυτό το διάστημα όχι, δυστυχώς.
Kusini mwa Ugiriki katika visiwa vya kuvutia kama Samos, mambo sio tofauti hapa. Kambi hii iliyojengwa miaka 5 imepita kuwapa hifadhi mamia ya wahamiaji, sasa imepanuka hadi milimani. Maelfu wanaishi katika umasikini, wamepoteza matumaini ya kusikizwa kwa kesi zao za kutaka kupewa hifadhi. Wakazi walipiga picha hizi. Video hizi zinaonekana kuonyesha wakimbizi wakiondolewa kwenye bahari ya Ugiriki na kuelekezwa upande wa Uturuki, kinyume na sheria ya kimataifa. BBC ilipata picha hizi kutoka kwa makundi yanayofuatilia safari hizi katika bahari ya Aegean. Umoja wa Mataifa unasema pia umenakili visa kadhaa, lakini Ugiriki inakanusha kwamba inavunja sheria.
Tuko hapa kutuma ujumbe kwamba Ugiriki ina mipaka, Muungano wa Ulaya una mipaka na hairuhusiwi kuingia kinyume cha sheria.
Maisha ya wahamiaji yanaendelea kuwa magumu chini ya serikali ya kihafidhina ya Ugiriki ambayo inasisitiza kwamba Ugiriki haitakuwa njia ya kuingia Ulaya tena, na inafahamu kuwa kiwango kikubwa cha Ulaya kina maoni hayo hayo. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Uchumi wa India ulisinyaa kwa haraka. Data zilizotolewa na serikali leo zilionyesha kuwa pato la taifa la India ya tano kwa ukubwa kiuchumi duniani ulisinyaa kwa karibu asilimia 24 katika kipindi cha kuanzia mwezi Aprili hadi mwezi Juni, wakati wa kufungiwa watu majumbani kulikosababishwa na mlipuko wa virusi vya korona uliathiri matumizi ya walaji na ya biashara. BBC tumekuwa tukizungumza na watu nchini India ambao wamepoteza riziki zao kutokana na kufungiwa majumbani kwa sababu ya COVID-19. Je, hii inamaanisha nini kwa ukuaji wa uchumi wa India? Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Lalita Sangati hajafanya kazi kwa miezi 5 sasa. Kila siku anakwenda nyumba moja hadi nyingine kuomba kazi. Amefanya kazi majumbani kwa miaka 16 mpaka hapo waajiri wake walipomwachia kuondoka kwa sababu ya hofu ya kuambukizwa na COVID-19.
काम तर करायला लागणार.
Tunahitaji kazi. Kama sifanyi kazi, nitaimudu vipi nyumba? Maskini kama sisi tutakwenda wapi? Nawajibika kumaliza kumsomesha binti yangu mpaka amalize kusoma. Sina fedha sasa za kununua vitabu vyake.
पण सर्व जागी फिरायले मी कामासाठी.
Nakwenda kila mahali kuomba kazi. Lazima nifanye hivyo kwa ajili ya kumpatia elimu binti yangu.
तर नाही बोलायला कोण.
Ni wafanyakazi wa sekta isiyo rasmi ya India ndio walioathiriwa sana na kuzuiwa kutoka nje kwenda kufanya kazi. Kuna mamilioni ya watu kama Lalita wanasubiri kujengeka upya kwa uchumi. Wahindi wa tabaka zote na wa taaluma mbalimbali wamewajibika kujifunza jinsi ya kupanua biashara zao kwa kufanya biashara nyinginezo. Mikono hii ilikuwa ikishughulikia kamera. Hivi sasa Sanjay Appa ameacha kufanya kazi ya kamera baada ya miaka 33 ya mpiga picha mwenye taaluma ya upigaji picha. Ameibadilisha studio yake na kuifanya duka la kuuza mboga.
आता विश्वास बसत नाही आम्हाला की मी भाजीपाल्याचा व्यवसाय करतोय, पण गरज आहे ना माणसाला जिद्द जिद्द पण असली पाहिजे, नाही तर फक्त आपण विचार करणार मला करायचं आहे काय करायचं.
Siamini bado kama nauza mboga, lakini ni muhimu kwangu. Kuna baadhi ya wapiga picha kama mimi ambao wananusurika namna hii.
आता किती photographer आपले आहेत, काहीतरी करतात ते, मी अजून काहीच करत
Wengi hawana walifanyalo. Hali yao ya kifedha imekuwa mbaya sana, hawana fedha.
Utafiti umeonyesha kazi za mshahara zimepungua kwa kiasi cha milioni 18.9. Hiyo ni asilimia 22 wakati watu walipofungiwa ndani.
What happened is that slowly as companies figured out that this lockdown is going to last for a longer time and demand is shrinking and demand doesn't like to come back very easily, companies started reducing staff and many enterprises just shut down.
Kilichotokea ni kuwa huku makampuni yakifikiria kuwa huku kuwafungia ndani watu kutachukua muda mrefu sana na mahitaji yakiwa yanapungua na hayaelekei yatarejea kwa urahisi, basi makampuni yalianza kupunguza wafanyakazi na mengi yalifunga kabisa. Hali hii imekuwa ikitokea polepole.
This played out slowly.
Kazi milioni 5 zilipotea mwezi Julai tu miongoni mwa wafanyakazi wanaopokea mishahara.
5 million jobs were lost only in the month of July among the salaried employees.
Ingawa kufungiwa ndani huku kwa watu nchini India kumo katika ngazi ya mwisho, inaelekea harakati za kupambana na athari zilizotokea ndiyo kwanza zinaanza. Chama Omari Matata, BBC.
Wakati serikali ya Kenya ilipotoa maagizo ya kufungwa shule zote kufuatia mlipuko wa COVID-19, shule nyingi za binafsi zilishtukizwa na tangazo hilo na kujikuta katika matatizo ya fedha. Baadhi ya taasisi zilifunga kabisa shughuli zake, ilhali nyingine zilitafuta njia mbadala ya kujikwamua hadi mwaka ujao, wakati pengine shule zitakapofunguliwa. Mwandishi wetu Mercy Juma amezungumza na wamiliki wa shule ambao wamegeuza shule zao kufanya biashara za ufugaji kuku na ukulima.
Mwezi Februari mwaka huu, wanafunzi 45 walikuwa darasani hapa, lakini leo ni makao ya kuku. Ubao uliotumika kufundisha watoto sasa unatumika kuandika ratiba ya chanjo za kuku hawa. Hali ni hiyo hiyo katika madarasa yote 12 ya shule hii ya kibinafsi ya Mwea Brethren nchini Kenya. Ufugaji wa kuku ndio mbinu mpya ya kujipatia riziki kwa wamiliki wa shule hii baada ya serikali kuamrisha shule zote kufungwa katika juhudi za kuzuia maambukizi ya korona. Shule za kibinafsi zimepoteza mapato ya mamilioni ya dola.
Kabla ya kufungwa kwa shule nilikuwa na wafanya kazi 26. Kwa hivyo walipoenda na sisi tukaingia katika kazi ya kufuga kuku, na sasa tunatarajia kuku 4,000 kuingia katika madarasa ambayo umekuta tukiandaa.
Upande mwingine wa barabara kuna shule ya Roka ambayo pia ni ya kibinafsi.
Imekuwepo kwa miaka 23 na ni mojawapo ya shule bora katika eneo hili ikiwa na wanafunzi 530. Kabla ya shule kufungwa nchini Kenya mwezi Machi, huu ulikuwa uwanja ambapo zaidi ya watoto 500 walichezea, lakini leo eneo lote limegeuzwa na kuwa shamba la mboga. Mmiliki wa shule hii anasema uamuzi wa kufunga shule ulifanywa ghafla na hata baadhi ya wanafunzi hawakuwa wamemaliza kulipa karo ya muhula wa kwanza.
Tuliamrishwa kufunga mashule yetu mwezi wa Machi, lakini kwa sababu hatukuwa na mpangilio ya kwamba tunaenda nyumbani, tuliachwa katika hali ya patashika. Ilikuwa sehemu ya watoto kwa kuchezea, lakini wazo likanijia, kaniambia na je, iwapo tutakaa nyumbani mpaka mwisho wa mwaka, mbona nisifanye jambo hapa ambalo litaniweka katika hali ya kufanya kazi na pengine mpato kidogo. Kapiga moyo konde, nikaweka trakta, nikalima, nikatayarisha shamba, ndio hili sasa tumepanda mimea kadhaa.
Badala ya kuwaachisha kazi wafanyikazi wake wote, amewapa baadhi yao majukumu katika shamba lake la mboga. Mwalimu mkuu ndiye msimamizi mkuu wa shamba hili na katibu wa shule ndiye msimamizi wa mauzo.
Wakati watoto walienda nyumbani, nilishift kutoka kwa ofisi nikakuja kwa shamba. Sehemu yangu kubwa yenye naangalia kwa shamba ni mimi na market ile mazao tunapata kwa hiyo shamba. Kwa hivyo ni mimi nauza, ni mimi napokea fedha zenye tunauza, zenye tunapata.
Shule za kibinafsi nchini Kenya ni zaidi ya 11,000 kuanzia shule za chekechea hadi za upili, zikiwaajiri walimu 158,000 na wafanyikazi wa ziada 300,000. Akizungumza na BBC kwa njia ya simu, afisa mkuu wa muungano wa shule hizo za kibinafsi Peter Ndoro amesema asilimia 95 ya shule hizo zimelazimika kuwapa wafanyikazi likizo isiyo na malipo. Kufikia sasa takriban shule 130 za kibinafsi zimefungwa kabisa na wamiliki hawataweza kufungua tena mwezi Januari mwakani, hali ambayo itasababisha ukosefu wa ajira kwa mamia ya walimu, huku wazazi wakilazimika kutafuta shule nyingine. Masi Juma, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile kuhusu Kenya kusema haitafuta haki za usafiri wa kampuni ya ndege yenye makao yake Tanzania, Precision Air, ambayo itaanza safari zake kuelekea jijini Nairobi siku ya Alhamis licha mgongano uliopo baina ya nchi hizo mbili, yaani Tanzania na Kenya. Na bila shaka hili itamtia wasiwasi mzazi yoyote. Bahati nzuri una mwisho mzuri. Hili lilikuwa jambo la kutisha kwa mtoto huyo wa miaka 3 ambaye alijikuta kapeperushwa mita 30 angani na tiara kubwa kabisa baada ya kukwama kwenye mkia wa tiara hiyo. Tukio hili lilitokea kwenye tamasha huko Hsinchu, Taiwan. Kama unavyoona hapo, tiara hiyo ilimvingirisha mtoto huyo wa kike mara chungu nzima, huku watu waliokusanyika wakikazana kumshusha chini. Si haba, mtoto huyo alijikata kidogo usoni na shingoni. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, na kutakieni nyote mlale unono, na mimi ni Zuhura Yunus.